Tupo na Mandala, mzee wa Simba Sports. Yeye naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamepita tu, sio eneo lake, lakini amepita kutokana na heshima ya watu wa Kahawa Gerezani Club. Hawana baya, yoyote anaweza akaketi na akazungumza. Mandala, hali yako iko vipi?
Fresh sana.
Uko poa? Mbona kinyonge, yani kama vile vipi?
Mishahara leo inaongezeka.
Eh?
Mishahara inaongezeka.
Mishahara ya kina nani?
Si timu kubwa imeshinda ugenini.
Sasa mishahara inaongezeka vipi?
Nchi wenye nchi tumetangaza kwamba Simba ikipata matokeo ugenini, kila mfanyakazi wa serikali mshahara wake unaongezeka. Kima cha mshahara.
Wewe hiyo umetoka nayo wapi?
Wewe sikiliza. Unajua kuna raha ya kushinda ugenini. Kuna raha ya kushinda ugenini. Kuna watu wanaenda ugenini. Kuna siku nilikwambia Jeff, ili kwenye kundi ukiharibu kupoteza pointi 6, ndio mapema watakuwa utafute kibonde upige nyumbani na ugenini. Simba tulifanya hivyo kwa Vipers, tulipiga nyumbani na ugenini. Hawa ndugu zetu ambao washajipa matumaini wanakwambia wanamuona mwanga, wakati ili wapite watakuwa muombe Ibenge. Ili wapite wamuombe Ibenge.
Yaani kwamba Young Africans haina uwezo wa kuifunga Al Hilal au
Ili apite Yanga waongee na Ibenge wamuombe. Na Ibenge ana hasira jana kasare. Kwa hiyo bado hana uhakika wa kwenda wapi? Robo, si ndio?
sasa kama amesare hauioni nafasi ya Young Africans wao pia kumfunga Al Hilal kama ameweza kusare?
Ndio maana nimesemaje, ili apite amuombe Ibenge. Simba sisi hatumuombi mtu, si kazi yetu ni kushinda tu mechi zetu. Ndio maana tumeshinda, mechi inakuja tunashinda, sisi tunaenda robo finali kwa kishindo, sio kwa ridhaa. Kama uliona jana baada ya sare kuna watu walishangilia. Baada ya Ibenge kutoa sare kuna watu wameshangilia jana. Jana watu wameshangilia.
Sijawaona walioshangilia, sijui kwa upande wako ulivyokuwa.
Wameshangilia, ingia mitandaoni. Ingia mitandaoni uone watu wanavyoshangilia. Yaani Yanga haendi robo mpaka ombe mtu mabaya. Simba sisi tunaenda robo kwa kushinda mechi zetu tu, hatumuombe mtu si mabaya.
Kwenye mechi ya jana dhidi ya Waarabu walistahili bao moja au uliliona zaidi ya bao moja kwa namna ambavyo uliutazama mchezo?
Ugenini unashinda bao moja, kwa nini usistahili? Yaani upo ugenini, tulishaambiwa kule utoki, unaenda kufanyiwa visasi, unashinda goli. Alafu goli la kibeo. Lile goli la msimu, na ndio goli itauzia vingamuzi vya DStv huu msimu lile goli. Chuma imewekwa hapa hivi, ikatua chini. Yaani ile kwa ikatua chini katikati ya msitu ya watu. Hata goli la Mzize imepigwa kati ya kwanza ya pili yuko peke yake. Unajua vile mtofautishe. Goli la Mzize umeliona?
Nimelitazama vizuri tu.
Yule kibendera kipa kaumia chini, kule kaumia kipa. Imepigwa tachi ya kwanza kwa peke yake, kwa ya pili Mzize ndo anakufunga kwa peke yake. Yule Charles ya huwa ipo katikati ya msitu. Kazungurukwa hivi na watu, iliyeko hapa katua chini mashine. Alafu juu kasuka twende kilioni. Ukujua na twende kilioni. Unaenda kwa paki kwa alafu kilio. Sikiliza. Taifa lina furaha. Leo Jumatatu taifa lina furaha kama hujui. Yanga ikishinda taifa linakuwa lina huzuni.
Kwa nini liwe na huzuni?
Kwa sababu ndio timu yenye, yani timu yenye sifa duniani Yanga. Anashinda goli Mzize anakwenda tafrija tu kwenye maduka ya watu, anakushangilia kwenye maduka. Wewe ushawahi kuona hapo?
Sasa wewe umeumia nini?
Si mimi siumii, sasa mimi niumie kitu gani? Tunashangaa. Ashinde Mzize kwenye vikao kwenye maduka ya watu.
Sasa yeye kafanya hivyo ni kwa sababu ni mtu wa Young Africans na aliyofanya vile ni watu wa Young Africans. Si baya kitu.
Ubaya upo. Si wanatukera si watu wa Simba na sifa zao. Na ndio maana timu kubwa ilivyoshinda leo taifa lina furaha na mishahara inaongezeka. Sikiliza. Simba sisi tushabadilika sasa hivi. Simba tunapiga soft football. Uliangalia soft mpira laini yani. Jana kwa tunapiga tu mpira laini, tunapiga soft. Unaona pasi zinapigwa. Ulimuona Mpanzu jana vizuri?
Nimemtazama, wewe umemwonaje?
Ulimwangalia kwa umakini Mpanzu vizuri?
Nimemwangalia.
Ujue Mpanzu unaweza ukamwangalia kwa haraka ukamdefine vibaya ukamchukulia mchezaji wa kawaida. Mpanzu ni bonge la football player. Hajawahi kutokea katika nchi. Ni mchezaji mwenye akili nyingi sana.
Cha ziada ni kipi ambacho ulikiona kwenye mchezo wa jana na kinakupa
Wewe uko uone anailainisha timu, timu inakuwa na high position football. Sikiliza, katika kundi hili Simba ndio tutaongoza kundi na tutaingia robo finali kwa kuongoza sisi kundi, kwa sababu hakuna timu ya kutuzuia sisi katika hili kundi. Tunampiga wakija hapa.
Constantine alikuzuia au wengine waliosalia, kwa nini usione kuna ugumu na kuheshimu michezo?
Mechi zilizobaki tumebakisha mechi mbili.
Mechi mbili.
Napiga nyumbani, napiga ugenini, shughuli nimemaliza. Ndio timu pekee kwake.
Yaani Bravos unaenda kuwapiga nyumbani kwao.
Kwake, kama nilivyompiga kwake pia nampiga kwake. Namaliza kundi na kwa na pointi ngapi? 9 jumlisha 6 ngapi?
Tusaidie hesabu za haraka haraka, 15 hizo.
15. Ndio namaliza kundi kwa mara ya kwanza, tunamaliza kundi tuna pointi 15, haijawahi kutokea. Hawa Yanga wanaosema wanaona njia nyeupe mpaka wahesabu vidole, yaani wahesabu vidole muombe mtu wabaya. Kwa hiyo lazima waongee vizuri na Ibenge ndio waende robo. Kama hawana kauli nzuri na Ibenge hawawezi kwenda robo.
Kwa kuwa umewagusa Yanga, mimi acha nirudishe kipaza kwa wazee.
Haya, njoo, haya, njoo, njoo.
Kwa sababu umewagusa. Umewagusa Yanga. Nimpe Elias. Tulia Mandala.
Asijamaliza.
Ngoja tunampa nafasi. Anazungumza nyie kupita kwenda hatua ya robo finali, mumuombe Ibenge awahurumie ili muweze kuvuka. Ni kweli Young Africans ubora wake umefikia huko?
Unajua ndugu yangu, hebu unaniletea watu kama hawa. Unajua kuna muda ukimwona mtu kwenye clip unaweza kuwa unamwogopa kwa jua anaongea madini, kumbe live ndio uhalisia huo. Ngoja nikwambie kitu.
Yaani unamaanisha nini kwanza hapo? Kwamba
Bado hana hoja, kumbe hana hoja. Waga namwangalia kwa wasiwasi.
kwa wasiwasi.
Huo unaniletea mtu huyu. Ngoja nikwambie kitu, Yanga Afrika. Yanga Afrika kuna viongozi. Sio, unanielewa?
Mandala, tuendelee.
Kuna Yanga Afrika imeajiri watu. Kuna msemaji, kuna watu wa digital manager, wale ndio wanahusika kwenye masuala ya nini? Ya mitandao. Wale kazi yao ni kukuza brand ya,
Ya wachezaji na ya timu.
hawana kazi nyingine yoyote wakina Priva zaidi ya kukuza brand ya wachezaji. Ukiangalia kama jana meneja wa Diamond Platnumz, achana na Salamu mwingine huyo.
Salamu SK. Daktari.
Salamu I think. Kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti akasema hivi, mimi ni shabiki wa Simba na kweli tunamjua shabiki wa Simba, lakini na hapa iko Yanga wana viongozi wanaojua kukuza brand za wachezaji.
Salamu SK.
Maisha ya wachezaji yanategemea uhalisia wa maisha ya wachezaji, ukiachana na mpira yanategemea pesa, na pesa hazipatikani kwenye kulipa mshahara tu. Inatakiwa mameneja wa wachezaji watafute vyanzo tofauti na vya wachezaji kupata hela. Hatuna mameneja wenye IQ hiyo. Viongozi wa Yanga wanalazimika kutafuta njia nyingine za wachezaji kupata hela. Unataka wafanye nini wakina Priva zaidi ya kubrand wachezaji kama vile?
Watambe mitandaoni.
Huyu hajaona kwenye swala hilo. Swala la pili nakuja kwenye upande wake wa Simba Sports. Simba Sports wamefunga goli na aliyefunga goli mchezaji mzuri. Sijawahi kumkataa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anahukumiwa na daraja la wachezaji waliowahi kupita Simba Sports. Wachezaji wote namba 10 waliopita Simba Sports ndio wanamhukumu daraja lake. Waliopita pale amepita Clatous Chota Chama. Chota Chama ana namba kama za Jean Charles Ahoua. Unajua watu wa Simba sasa hivi ukiwauliza Charles Ahoua anakuambia achana na performance, unaona namba yake. Hilo hatukatai bro. Hilo hata Chama alikuwa analifanya kwa usahihi, namba na magoli. Lakini ambacho kinatufanya sisi tuende mashabiki uwanjani kulipia viingilio ni burudani ya wachezaji bro. Jean Charles Ahoua anakupa namba, lakini hakupi burudani ya mpira. Yaani unashinda lakini huenjoy. Kwa ndio maana mimi namrudisha Jean Charles Ahoua.
Kwa unatoka umeshikilia moyo.
Sio kitu kushikilia moyo, huenjoy. Unajua si mashabiki tunalipa viingilio ili tuenjoy. Unaenda uwanjani unalipa kiingilio, uangalie mchezaji anakupa namba, anakupa na burudani ya mpira. Waliopita Simba Sports namba 10 yote, anakupa namba, anakupa na mpira mzuri. Yaani ndo nilikurudisha hapa Yanga Afrika inapocheza. Unaona Pacome Zouzoua. Ndo sababu ya sisi kulipa shilingi 10,000 na kununua jezi 35,000 kwa sababu tunaburudika. Yule unamwangalia Pacome anafunga goli akiwa amelaza watu chini, watu wanne, watu watano. Ndo maana ya burudani. Unapokuwa umezidiwa anakupigia goli la ovyo ovyo. Sasa umeona huyu anachokwambia sasa hivi? Anakwambia hivi, golikipa alikuwa ameumia. Yule golikipa alikuwa golini sahihi. Tena alikuwa anaomba Mungu. Yaani yule Clement Mzize anapiga lishipa.
Na alipata ile kidogo.
Ali sijui alikuwa amelala huyu jamaa. Mbona kama anawezeka? Ndio maana nikwambia watu kama hao wananiletea. Yaani anaonekana hajaangalia chochote kwenye mechi zilizopita. Yaani sasa hivi yeye wasiwasi wake na blow asije kaomba nikakutana naye. Unajua Simba Sports mimi haniwezi kwa lolote. Yaani Yanga ile iliyofungwa na Tabora. Kabla sijarudi kwenye ubora wangu, mimi niletea Simba Sports haiwezi kushinda.
Ngoja
Kama niliweza kumfunga,
Nakuja kwako Mandala.
niliweza kumfunga Simba Sports. Huku na Demsale, huku na Mustafa dogo fulani kwa ana nampiga chuma pale pale mpaka viongozi wanakaa wanasema kwani nyinyi si walishawahi kuwalipisha hadi wachezaji wao pale? Mimi Simba Sports ni toka la ngomani, yaani unachota tu. Sasa kinachomuwezesha sasa hivi anachoona Yanga Afrika, anawezeka. Mimi Yanga bro. Mimi kwanza unajua nakaa najiuliza huyu jamaa anafuatilia mpira. Bro, Al Hilal kesha fuzu. Maana anakwambia Al Hilal hajapata uhakika wa kufuzu. Si anafuatilia mpira, Al Hilal kesha fuzu. Na kwa kuhakikishia hilo, maana una simu na una bando. Ingia kwenye ukurasa wa CAF, Al Hilal kesha fuzu tayari. Kishaenda quarter final. Hilo unaona hujui hilo. Kwa hiyo ninachomwambia.
Umeshamwambia amejua.
Maana yule hapa alikuwa anatatarika. Ndugu yangu mpira hujui.
Yaani wewe unachokaa, unajua kuna muda kaa, ongelea timu yako inachezaje, unaendaje. Wewe ukipata pesa unaongelea Yanga, ukipata pesa unaongelea bro, Yanga Afrika ni daraja jingine.
Nataka nimuulize swali moja.